Based government, kwa sababu hao ni viongozi wameshikana kwa kugandamiza Kenya. Vijana hawana kazi. Mimi nimesikia mwenzangu hapa akisema ati Kalonzo hakufanya chochote kwake nyumbani Tseikuru. Kwanza nataka ujue Kalonzo amefanya mambo nyingi, si mambo yake binafsi, lakini ni kwa Kamba community amefanyia na sisi. Mimi ni Mkamba, lakini nasaidika kwa uongozi wa Kalonzo wakati alikuwa vice president wa Kenya wakati wa Kibaki.
Mr. Speaker, point of order. Mr. Speaker, nataka kuuliza mimi because I have the evidence. Mimi nimesema amefail kwanza, unajua succession start at home. Nimesema amefail na niko na evidence. Barabara atuambie wakati Kalonzo alikuwa vice president ni nini alishindwa kutengeneza barabara ya Tseikuru asaidie watu wa Kitui watoke kwa umaskini. Na pia kuna airstrip ya Tseikuru.
Sawa, mimi wacha nikujibu kijana. Ukambani ni dry area na population ni kidogo. Utatengeneza barabara uweke lami na watu kule wanakufa njaa, na wengine huko nini sijui ni wapi huko Rift Valley wanakufa njaa.
Point of Speaker,
Utengeneze barabara watu wakufe.
Nakukosoa tu.
point of order, point of order. Wewe huwezi tuambia ya kwamba barabara haiwezi jengwa Ukambani kwa sababu ni dry area. This is not an excuse. Ni tuko na watu huko, kuna watu wanauza maembe, watu wanalima maembe, wanataka kuchukua maembe yao walete Nairobi. Kuna huko Tseikuru ile airstrip ambayo haifanyi, ile 255 million ilikwenda down the drain. Kalonzo Musyoka akiwa deputy president under ile government ya nusu mkate yake ile alichukua na Kibaki, ile alisaliti Raila Odinga. Huyo jamaa angejenga huko hiyo airstrip, maembe inawekwa ndani, cargo plane ina ndogo zile zinabeba maembe, zinabeba pale, zinaleta kwa airport hapa, inalodiwa, inaenda ng'ambo ama inaletwa Nairobi, tunakula. Huyu jamaa huko Tseikuru gari juzi tuliona picha ya ajabu, picha ya aibu ya kabisa. Wamunyoro huko akienda aliona lami, lakini Wamunyoro wakikuja kwake waliona nini? Alistruggle kwa sababu unaweka gia inakataa, barabara ni mbaya, mawe, hakuna kitu bwana.
Time up, time up, time up.
Okay, sasa wacha nimalizie, wacha nimalizie, wacha nimalizie, wacha nimalizie.
Correction. Correction, speaker. Ngoja. Ngoja.
Wewe uko na time yako.
Acha.
It's a burning issue. No, wacha burning issue.
Kuja.
Hebu soma mjadala. Soma mjadala. Mjadala haikuwa ya Kalonzo. Soma mjadala.
Ilikuwa broad based government.
Ehe.
And this broad based government ilikuwa inaonekana maendeleo inaelekea upande mmoja peke yake, which is siasa.
Ehe. Ehe. Ehe.
Sasa nyinyi kama wabunge mlikuwa mnafaa mjue maoni yenu kuhusu mswada.
Ehe. Hapo kwa debate umeona mahali Kalonzo ametajwa.
But it is maendeleo.
Part of the
It's
Ngoja debate
problem, part of the
about maendeleo.
ni debate ngoja.
problem, part of the problem.
Mimi ndio nimepewa nafasi na speaker. Wakati mlikuwa mnabonga nilikuwa nimenyamaza.
Umenyamaza.
Sasa nyamazeni. Broad based government according to our debate inasemekana hivi. Ilikuwa hii broad based government, yani tupate solution kwa yale maneno yalikuwa mabaya wakati Ruto alikuwa anataka kung'olewa. Hiyo ndio maana broad based government ilifanywa nini? Ililetwa. Sasa mtuambie hii broad based government inaleta Wakenya pamoja ama haileti Wakenya pamoja? I think that's the motion. Yes.
Na mnanitoa,
Kama mtu ameguza Kalonzo, sasa si ati tuna duel kwa Kalonzo, tunatoka kwa
wananitoa timing,
Wenye matunda upigwa mawe.
mada.
Hapana,
wananitoa timing,
No.
Kalonzo also is a part of the problem.
wananitoa timing. Wacha nimalizie my friend.
No, you cannot reject because broad-based government, kwanza Kalonzo anatengeneza NADCO report. Hawezi mtoa kwa hii mambo.
Hujapewa hata nafasi na speaker. Speaker umempatia nafasi.
Amenipea, sio usikia amenipoint.
Watu haya.
Wacha mimi nimalizie,
Hawezi pesa.
Wacha malizie.
wacha nimalizie. Broad based government tumeona kama Wakenya ni kampuni, ni watu wa tamaa wameungana kukandamiza Wakenya, vijana, vision ya Wakenya ipotee kwa sababu ya kutafutia tumbo yao na watu wao. Juzi tumeona broad based government ilikuwa ni broad based government ya kuweka watoto wa Oburu Odinga kwa serikali. Broad based government ilikuwa ni kutafutia watoto wa Raila Amolo Odinga kazi.
Watoto wa wengine maskini kama sisi tutakuja kuenjoy wakati gani hii broad based government? Eh? Sisi tutashangaa. Mimi siwezi kuunga mkono na siwezi hata thubutu kuunga mkono hii serikali ya broad based government kwa sababu ye haina agenda ya kuunganisha Wakenya hiyo. Asante sana, Mr. Speaker.